Huwezi kuwa na jeshi la kisasa ambalo wanafanya kazi chini ya miembe au kwenye nyumba ambayo ina kwenye vituo vya polisi kwenye kuvuja. Huwezi kuwa na jeshi la kisasa ambapo tunapozungumzia upelekaji wa jeshi la polisi karibu na wananchi kwa kuimarisha ulinzi kwenye ngazi za kata. Kama unavyojua tunapeleka askari kata ambao ni magraduates. Tunatafutia pikipiki, tunataka, alafu baadaye hawana ofisi na uhalifu unaanza chini. Siku hizi nimeshuhudia juu ya changamoto kubwa sana ya uhalifu unaosababishwa na ujinga uliokithiri katika nchi hii. Mtu anaambiwa ili upate utajiri baka mtoto mchanga. Ni ujinga uliopitiliza kiwango kabisa katika karne hii tuliokuwa nayo sasa hivi. Kwa hiyo tusipokwenda kule chini tukapeleka askari wetu wakashiriki katika kutoa elimu, wakashiriki kupata taarifa kama ni waganga au wachochezi, ni wako wapi, wanapatikanaje, intelijensia ya kuweza kubaini uhalifu wa aina kama hiyo, mitego ya kuwasaka na kuwakamata na kujaribu kuwashirikisha wananchi katika ulinzi wao, hatuwezi kufikia mafanikio ya kupunguza uhalifu kwa haraka. Ndio maana mpango ukaanzishwa. Lakini mpango huu lazima uweze kuwa na jeshi la polisi lenye kuwezeshwa kufanya kazi hiyo. Je, tunaweza kutegemea bajeti ya serikali kutujengea vituo vya polisi kata nchi nzima kwa muda mfupi? Inawezekana. Kwa hiyo tunapozungumzia maboresho hayo, maana lazima tuwe na maeneo ya kufanya kazi, vituo vya kisasa ambavyo vitatoa huduma kwa wananchi iliyo bora kabisa. Na bodi yetu hii itatutoa kimasomaso ili tuonekane kwamba tulifanya maamuzi sahihi. Tuna imani kubwa hiyo. Kwa hiyo tunawategemea sana sana kabisa, na tunaamini hamtatuangusha. Kwa hiyo lengo la shirika kuanzishwa kwake sasa tunaamini itafikiwa, ambalo lengo lake kubwa la msingi ni kuendeleza miundombinu ya jeshi la polisi ili kuongeza ufanisi katika utendaji kazi wa jeshi hilo. Ambayo nikizungumzia uendelezaji wa miundombinu inajumuisha ujenzi wa ofisi, vituo vya polisi, makazi ya askari, ununuzi wa vifaa na vitendea kazi, uendeleshaji wa miradi mbalimbali. Yaani kwamba polisi sasa kwenye hii sitaki niende nitoke nje sana, maana naweza nikatoa muda mrefu nikitaka kuzungumza kwenye reforms sasa za serikali kwenye jeshi letu la polisi, kulifanya jeshi la polisi la kisasa. Nisiingie sana huko, lakini nagusa kidogo kwenye maeneo ambayo nadhani yana mahusiano moja kwa moja na shirika, kwamba miundombinu hii ya polisi ndio itachangia kupelekea yale mabadiliko ambayo kama nilivyoeleza, hasa Tume ya Haki Jinai ambayo mjumbe wake ndio mwenyekiti wetu hapa, pia na yenyewe iligusa huko huko. Na sasa hivi ukiangalia bajeti ambayo nimesoma ya mwaka huu wa fedha, ukiangalia vipaumbele vya wizara, namba moja, kipaumbele namba moja ni utekelezaji wa mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai ambayo yanakwenda kulenga katika kufanya maboresho makubwa ya jeshi la polisi ili liwe jeshi la kisasa.